وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya yote tuliyoyasikia kutoka kwa vijana wetu ambao inshallah mwaka huu tutaraji watachukua shahada wawe wamaliza masomo yao hapa kwetu Swalihin. Mwenyezi Mungu awabarikie. Baada ya tuliyoyasikia, kuliletwa ngazi Mi'raj. Tunaposema al-Isra wal Mi'raj, Isra ni ile tuliyoisikia kwao, Mi'raj ni hii tunayoianza sasa, na maana ya neno la Mi'raj ni ngazi. Kuna ngazi ambayo ililetwa ili Mtume sallallahu alaihi wasallama apandishwe mpaka mbinguni. Ngazi hii si ngazi ya kawaida, ni ngazi ambayo hakuna kiumbe aliyewahi kuona ngazi nzuri kuliko hii. Mapambo yake ni mengi, lakini maadamu tumesema hakuna ngazi nzuri kuliko hii, bila shaka ina mapambo ya maajabu. Mtume alitumia ngazi hii na ina ulinzi, kuliani malaika, kushotoni malaika, akapanda yeye na Jibrili kuanza kuelekea Mi'raj, safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Walipofika katika huu mlango wa hizi mbingu tunazoziona, kuna malaika hapo ambaye aitwa Ismail. Malaika huyu ndiyo anaisimamia hiyo area, hajawahi kuenda juu na wala hajawahi kushuka chini, isipokuwa siku ambayo mtume alikufa aliacha jukumu lake akashuka chini kwa ajili ya kumzika mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alipofika hapo kukabishwa ili waanze kuingia, akaulizwa, haya, nani anaibisha? Jibrili. Jibrili, uko na nani? Uko na mtume. Huyo ameshapewa idhini ya kuja huku? Naam. Mlango ukafunguliwa, wakaingia katika wingu wa kwanza, wakamwona Nabii Adam alayhi salatu wassalam, yuko vile vile kuanzia ile siku alivyomuumba Mwenyezi Mungu, yuko vile vile. Nabii Adam alifurahika kumwona mtume, akamkongoea, akamuita kijana mzuri, mtume mzuri. Na kwa kuwa mtume hamjui, Jibril akamwambia huyu ni baba yako Adam. Wakaendelea mbele mpaka wakafika katika uwingu wa pili. Katika uwingu wa pili, mtume hapo aliwaona mitume wengine wawili ambao ni watoto wa khalati, Nabii Isa ibn Maryam na Nabii Yahya ibn Zakaria. Mama zao walikuwa ni ndugu hao. Mtume alipowaona wamefanana, Nabii Isa na Nabii Yahya wamefanana sana, mtume akawaangalia, lakini alimfananisha Nabii Allah Isa na sahaba wake mmoja anayeitwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Mtume alisema Nabii Isa afanana na Sayyidina Urwa. Walimkongoea mtume wakamkaribisha. Mtume akaendelea kuupanda uwingu wa tatu, na hapo katika uwingu wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Nabii Yusuf yuko hapo, na mtume amemsifu kwamba amepewa nusu ya uzuri, yani ni mzuri, lakini ukimlinganisha na mtume uzuri wa Nabii Yusuf ni nusu katika uzuri wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Yusuf naye alimkongoea mtume akamkaribisha, safari ikaendelea. Wakapita uwingu wa nne. Katika uwingu wa nne walimuona Nabii Idris alayhi salam. Nabii Idris naye vile vile alimkongoea mtume na akamkaribisha mtume sallallahu alayhi wasallama. Wingu wa tano. Katika wingu wa tano Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Nabii Allah Harun, na Nabii Harun ana ndevu nyingi, nusu nyeupe nusu nyeusi.
Jinsi zilivyo nyingi za karibia kwenye kitovu, jinsi zilivyorefuka. Pia na yeye Nabii Allahi Haruna alimkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallama uwingu wa sita. Katika uwingu wa sita Mtume alimuona Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa Mtume amemsifu kwamba ni mtu mwenye nywele nyingi kiasi cha kwamba lau angelikuwa amevaa kanzu mbili kwa pamoja, basi zile nywele zake za mwili zingetoboa zitoke zionekane kwa namna ambavyo ana nywele nyingi. Tuita malaika, si ndio? Ana malaika wengi. Wingu wa saba. Katika wingu wa saba Mtume alimuona Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim baada ya kumkongoea Mtume alimpa Mtume usia, akamwambia uamrishe umma wako waendelee kupanda mimea ndani ya pepo, mtu asichoke. Kupanda mimea ni vipi? Ni mtu aseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ama katika riwaya nyingine mtu aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, itakuwa ameshapanda mmea kule peponi. Mtume baada ya kwamba ashafika mbingu zote saba na ameshaona mitumi hawa ambao amewaona, aliona kitu katika uwingu wa saba chaitwa Baitul Ma'mur, kiko huko uwingu wa saba. Baitul Ma'mur ni nyumba ambayo malaika wanaingia pale ndani kila siku kuswali. Takriban kwa siku moja kwaingia malaika 70,000 na hawatotoka tena, na kesho kutaingia wengine 70,000, hawatoki tena kesho kuto, kila siku waingia tu. Na Baitul Ma'mur pale ilipo imeelekeana sawa sawa na Al-Kaaba. Lau kutatoka kijiwe kianguke kutoka hapo Baitul Ma'mur, kitaanguka pale juu ya Al-Kaaba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuiona Baitul Ma'mur katika huo uwingu wa saba, alinyanyuliwa akainuliwa juu akafikishwa mahali panapoitwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mkunazi fulani ambao uko huko wingu wa saba, ukinyanyuliwa juu utauona. Mkunazi huu sifa zake ni kwamba yanayotoka ardhini kupanda juu, hapo ndio yanakoma, na yanayotoka juu kushuka hapo, hapo ndio atakapokoma. Kwa hiyo Jibril hapo panakoma kila kitu. Yatokayo chini yakomea Sidratul Muntaha, yatokayo juu yakomea Sidratul Muntaha. Kwa hiyo Sidratul Muntaha ni mti ambao uko juu ya uwingu wa saba, kwa sababu wako baadhi katika sisi pengine tutakuwa na dhana kwamba baada ya wingu wa saba hapo ndo mwisho, hakuna tena juu yake. Sasa Mtume wingu wa saba ashafika na ameinuliwa juu, na huko juu ameona mti mkunazi, na huo mkunazi yanayotoka juu, ina maana tena bado kuna juu yakoma hapo, yanayotoka chini yakoma hapo. Mti huu Mtume ameusifu kwamba ni mti ambao chini mwake kwa pita mito, chini mwake kwa pita hivi, mfahamu, mito ya asali, mito ya kadhaa, mito ya kadhaa. Kivuli chake wewe utakitembea miaka 70 uko kwenye kivuli tu, miaka 70 hujakimaliza. Majani yake yako hivi, kunazi zake ziko hivi. Mtume aliusifu. Kwa hiyo ni mkunazi, lakini si kama mikunazi tunayoijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona huu mti alifunikwa na rangi. Hizi rangi ni nzuri sana, hawezi mtu kuzisifu akamaliza uzuri wake. Vipepeo vipepeo vya rukaruka hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa njia akaifuata. Hiyo njia alipoifuata ilimpeleka moja kwa moja mpaka mlango wa peponi, moja kwa moja. Alipofika mlango wa peponi, kabla aingie, aliona kuna maneno pale kwenye mlango wa pepo yameandikwa. Maneno yenyewe yasema, ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu atakulipa mara 10, lakini ukimkopesha mtu Mwenyezi Mungu atakulipa mara 18. Mtume akamuuliza Jibril, mbona sadaka ina thawabu kidogo lakini mkopo una thawabu nyingi? Jibril akamwambia, kwa sababu ukitoa sadaka labda umempa mtu na ule mtu anacho chengine, lakini ukimkopesha sana sana huwa yule mtu hana, ndio maana akaja kwako ufanye nini? Umkopeshe. Kwa hiyo ukimkopa mtu hata kama atakuregeshea, lakini na wewe thawabu utalipwa mara 18 ya vile ulivyomkopesha. Mtume aliingia ndani ya janna, aliona mambo mazuri mazuri huko, hayawezi kuelezeka na hayajawahi kusikiwa. Twamwomba Mwenyezi Mungu ajalie tukayaone, wala hatutaki kuelezewa. Pepo uzuri wake na habari zake zilivyokubwa. Lakini katika pepo yote mazuri alipokuwa akiyasifu matunda, Saidina Abubakar hapo alifurahika, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, pepo yaonekana ni habari adhim, pepo ni tamu, pepo ni raha. Mtume akamwambia, na vyakula vya peponi ni vitamu zaidi, na mimi nataraji wewe Saidina Abubakar utavila vyakula vya peponi. Bimaana Saidina Abubakar ni katika watu ambao ni wa peponi, lakini bado walikuwa wako ardhini. Mtume akaonyeshwa njia nyingine akaifuata. Hiyo njia yapeleka moja kwa moja mpaka motoni. Motoni aliona mahasira ya Mwenyezi Mungu, adhabu za Mwenyezi Mungu, akauona ule moto unavyowaka. Moto ni mkali na ni mkorofi sana, kiasi cha kwamba lau utaangusha jiwe litaliwa, sio litakuwa liko moto, litatafunwa. Utaangusha chuma kitaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu ndani ya moto wanaoadhibiwa, wanaokula mizoga, wanaokula nyama za watu. Mtume katika hali ya kuwa yuangalia moto adhabu, akamuona mlinzi wa moto aitwa Malik khazinun nar, yuko pale. Ni mtu ukimtizama sura yake yajulisha ni vita, sura yake yajulisha ni marepuzi matupu. Yaani ukikaa mbele yake aweza kukushika akutumbukiza ndani ya moto na huna lolote la kufanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni hatari sana, kiumbe hatari. Mtume kwa namna alivyo ilibidi aanze kumsalimia, maanake namna alivyo huwezi kusubiria aanze yeye, itakubidi uanze wewe. Mtume alianza yeye kumsalimia na ule akamjibu, wala hakuwa na maneno mengi, ilikuwa kujibu salamu tu basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye Jibril akamwambia, yule ndio malaika motoni, hakuna kucheka, na kama kucheka angecheka na wewe, basi hatacheka na Ustadh Muhsin wala hatacheka na wanafunzi wa Markazu Salihina. Matendo mema ndio atakaokuokoa. Mwenyezi Mungu atujalie tuokoke. Hapo Mtume akainuliwa mpaka sehemu inayoitwa, akainuliwa juu kidogo zaidi, akaona mambo mengine makubwa makubwa ambayo hayo sasa tutaelezewa na shekhe letu mwalimu wetu Ustadh Mahmudu, kwa sababu yeye naye ni mkubwa na mambo atakayotueleza nao pia makubwa sana. Ustadh Mahmud.